Mtu mmoja aliyekuwa akifahamika kwa jina la Castory Madembwe ambaye alikuwa anatafutwa kwa zaidi ya mwezi mmoja tangu kupatikana kwa taarifa zake ya kwamba ametekwa, hatimaye Jeshi la Polisi mkoani Tabora kwa kushirikiana na wananchi wa kata ya Mpera manispaa ya Tabora wamefanikiwa kuupata mwili wa mtu huyo ukiwa umezikwa nyumbani kwa mtu kisha juu ya shimo alilofukiwa kutengenezwa bustani ya nyanya kama sehemu ya kupoteza ushahidi wa mauaji hayo.
Nilikuwa mlimani, nilikuwa nagonga kokoto, nikasikia kwamba kuna mwizi amepatikana. Basi nikachukua fimbo na nyundo yangu ya kugongea hii hapa, nikakimbia. Tulipofika hapo, kuna jirani yetu tulikuwa tunagonga kazi, tunafanya kazi naye hapo, ndo akaniambia bwana, tulia, kuna tukio limetokea hapa, subiria tuitwe twende tukaangalie. Basi tulivyokuja tukaingia humo ndani, tukaambiwa kuna mtu alifukiliwa humo, walitekwa. Baada ya kutekwa akauliwa, wakamfukilia humo ndani ya fensi. Basi jeshi la polisi wakatuambia kwamba tushirikiane kufukua. Ndo nikawa mtu wa kwanza kuchukua koleo, nikafukua fukua kweli. Baada ya kufukua tukaona mwili uliviringishwa kwenye nguo. Basi ndo tukamfukua. Tulipomfukua tukamtoa mwili, tukautoa mwili.
Kwa kweli, yani hapa nilipo tunaongea tu, lakini nina maumivu makubwa sana, kwa sababu wakati tunamfukua, yani hata yani Tanzania, yani tunafukua mnyama, kumbe ni binadamu mwenzetu. Kwa kweli inauma, inauma sana sana. Yani nimejifikiria, je, ningekuwa kama mimi? Yani kwa kweli nimeumia sana Watanzania kwa matukio kama haya, nimeumia, sio siri. Hayafai tu kabisa kwenye jamii.
Mwenyekiti wa mtaa wa Uledi kata Mpera manispaa ya Tabora John Peter amethibitisha tukio hilo la kufukuliwa kwa mwili wa mtu huyo ambaye alitafutwa kwa muda mrefu.
Hili tukio tulianza kulipata ilikuwa ni mwezi kama wa tano. Walinipigia askari wanaomba ushirikiano, ilikuwa ni usiku mishare ya saa 3 kwamba kuna mtu amepotea, ametekwa, inasemekana yuko huku. Basi bahati mbaya sikuwa maeneo ya karibu na nyumbani au maeneo ya Uledi, nikasema sio tatizo, nikawapigia wajumbe wangu wakaja wakatoa ushirikiano, lakini walitafuta hawakuweza kupata kitu. Hatimaye wakaambiwa huku hii sisi sio kitu hatuko nayo na wala hatufahamu kitu kama hiyo. Basi wale askari walikuwa wameendelea, lakini kwa sababu serikali na mkono mrefu wameendelea na uchunguzi wao askari wetu, hatimaye leo nakuja kupigiwa simu kwamba tunakuhitaji huku kuna tukio.
Kwa mujibu wa jeshi la polisi, baada ya kumkamata mtuhumiwa wa mauaji hayo walifanya mahojiano naye, ambapo mtuhumiwa huyo alieleza ya kwamba alimteka marehemu Castory Madembwe na baadaye akamuua na kisha akaufukia mwili wake kwenye eneo la nyumbani anakoishi mtuhumiwa huyo mtaa wa Uledi kata Mpera. Hata hivyo, hadi polisi wanamaliza tukio la kufukua mwili wa mtu huyo, hakuna ndugu wa marehemu aliyekuwa na taarifa ya kwamba ndugu yao wamepatikana akiwa maiti. Kutoka hapa 99.7 Tabora, mimi ni Pasco Tuliano, Jambo FM.